Ileje, Momba na Mbozi kwa zaidi ya bilioni 1.4. Mpango wa maendeleo ya ustawi wa taifa ya mapambano dhidi ya Uviko 19 ametupatia zaidi ya bilioni 2.06, sambamba na kutoa fedha kuwezesha usafi wa mazingira zaidi ya bilioni 2 zimetumika katika kununulia vifaa tiba kwa ajili ya hospitali ya rufaa. Na wakala wa barabara mijini kwa maana TARURA amepokea zaidi ya bilioni 15.4. Ndugu zangu washiriki, sekta ya utawala katika kipindi cha uongozi wa awamu ya sita mkoa wetu umepokea zaidi ya bilioni 10.03 kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ya utawala na usafiri. Katika sekta ya kilimo na mifugo, katika kipindi cha awamu ya sita mkoa wetu umepokea zaidi ya bilioni 24.8 kwa ajili ya uendelezaji wa miradi ya sekta ya kilimo, mifugo na kwenye eneo la uendelezaji wa kilimo cha korosho, uendelezaji wa kilimo cha mchikichi, ununuzi wa mahindi ya wananchi kupitia NFRA katika msimu uliopita, mikopo kwa vyama vya ushirika zaidi ya bilioni 12.16, uwezeshaji wa vitendea kazi kwa maana pikipiki. Pia jumla milioni 349 zimetengwa katika kipindi cha mwaka 2022 2023 kwa ajili ya ujenzi wa majosho 15, utoaji wa dawa za kuogeshea mifugo jumla ya lita zaidi ya 1035 zenye thamani ya milioni 46.6, sambamba na utoaji wa mbolea ya ruzuku kwa Wanasongwe ambapo wakulima zaidi ya 83,000 tayari wamepatiwa tani milioni 27.98. Katika sekta ya ardhi, mkoa wetu umepokea kiasi cha bilioni 1.9 kama mkopo kwa halmashauri kuweza kufanya utambuzi na uhakiki wa mipaka ya maeneo ya miradi, kuwezesha mikutano ya uhamasishaji ya makusudio ya kutoa ardhi kwa wamiliki. Sisi Wanasongwe tunasema mnyonge hanyongwi, anapewa haki yake alafu anaacha aende zake. Kuna faida gani ya kumnyonga alafu ukampa hiyo haki? Ataenjoy vipi sasa hiyo haki? Samia oye! Aidha, ndugu zangu, sisi sote ni mashahidi. Mheshimiwa Rais amekuwa na juhudi za makusudi kila kukicha kuhakikisha kwamba anaufungua mkoa wa Songwe na anaifungua nchi yetu. Na sisi kama Songwe, kama lango kuu la SADC, tumeshuhudia ongezeko la shehena ya mizigo inayoshuka bandarini ambapo zaidi ya asilimia 60 inapita katika mpaka wetu wa Tunduma na kuwezesha mamlaka ya TRA kukusanya mapato kwa zaidi ya asilimia 100 na kufanya kuwa ni mkoa wa tatu kwa asilimia za makusanyo. Hongereni sana Wanasongwe. Lakini licha ya ongezeko hilo, serikali ya mkoa wa Songwe kwa kushirikiana na wadau wengine imewezesha kudhibiti msongamano wa malori kwenye mji wetu wa Tunduma ambayo ilikuwa ni kero kubwa. Wanaotoka Tunduma, foleni bado ipo? Foleni ipo? Msongamano upo? Hakuna msongamano. Tunduma iko vizuri, Tunduma inang'aa na Tunduma tunaendelea kuijenga. Ndugu zangu washiriki, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba niwapongeze viongozi, watumishi na wananchi wote wa mkoa wa Songwe kwa mambo mbalimbali walioyafanya. Mambo haya mimi nipo tu kama captain, nahodha naongoza, lakini natambua nguvu kubwa na kazi kubwa inayofanywa kwanza na waheshimiwa wakuu wa wilaya. Naomba wakuu wa wilaya wote msimame. Wakuu wa wilaya oye! Haya ndiyo majembe yangu kule wilayani. Tunaye Waileje, tunaye Songwe, tunaye Momba, lakini pia tunaye Mbozi kwenye kazi maalum amekwenda kumpokea waziri wa kilimo ambaye leo yupo katika mkoa wetu. Naomba mkae, lakini pia naomba nitambue kazi kubwa anayofanya katibu tawala ambaye ndio injini ya mkoa huu, Happiness Seneda. Ndugu zangu, yako maeneo machache tumefanya vizuri katika muda mchache ambao Mheshimiwa Rais ameweza kutuleta hapa mkoani, mimi na mwenzangu Happiness Seneda. Kwanza, tumeweza kubadilisha takwimu za uchanjaji wa Uviko 19. Wakati nakuja kwenye mkoa huu, Songwe ilikuwa ni mkoa wa mwisho katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara na mikoa 31 kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivi sasa mkoa wetu wa Songwe ni mkoa wa tatu katika uchanjaji wa Uviko. Naomba tujipigie makofi kwa hili. Ndugu zangu, tuliweka mikakati na tukakubaliana kwamba tuna uwezo wa kufikia takwimu za kuwa katika top 3 na sasa tupo katika top 3. Hongereni sana, naomba mjipigie tena makofi. Jingine ambalo nilisema hapo awali ni msongamano katika mpaka wa Tunduma.
Tulipokuja hapa tulikuta foleni inaweza kukaa mpaka kilomita 5 mpaka kilomita 7, na inachukua baina ya wiki moja mpaka wiki mbili, siku 14 kabla gari kuweza kuvuka kwenda upande wa pili wa Zambia. Leo hii mpakani Tunduma gari inakaa siku zisizozidi 3, ni kati ya siku 2 mpaka 3 gari inakuwa imevuka kwenda upande wa pili wa Zambia. Naomba tujipigie sana makofi wana Songwe. Lakini katika eneo lingine ambalo tumefanya vizuri ni eneo la michezo. UMITASHUMTA iliyofanyika kitaifa mkoani Tabora, timu ya netball ilikuwa washindi wa pili katika mikoa yote ya Tanzania. Hongereni sana. Lakini pia kwenye UMISETA timu ya netball iliweza kuchukua ubingwa kitaifa na tumekuwa ni mabingwa katika eneo hilo. Kwenye mchezo wa handball wavulana tumeshika nafasi ya pili na wasichana walishika nafasi ya tatu kitaifa. Naomba mjipongeze sana kwa kazi hiyo. Na sasa tunajitahidi kujipanga ili tuweze kutengeneza timu itakayokwenda kucheza ligi kuu kwa maana NBC League, kwa sababu tunajua mkoa wetu uliwahi kutoa wachezaji mashuhuri wakiwemo Stefano Mwasika ambaye alichezea Yanga, wananchi oye, Dani Mulwanda ambaye alichezea Simba, Ezekiel Mashirindi anayechezea Prison. Aha, Simba oye! Simba piga kelele, Yanga piga kelele. Ndugu zangu, mwisho lakini sio kwa umuhimu, kama nilivyosema awali, naomba niwashukuru baadhi ya viongozi, haswa katibu tawala Happiness Seneda ambaye amefanya kazi nzuri ya kuratibu tukio lote hili, wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wa halmashauri, waheshimiwa wabunge kama mlivyoona, waheshimiwa wabunge tumekuwa nao mwanzo mwisho katika matukio yote muhimu ya kitaifa, ikiwemo tukio la Mwenge ambalo katika takwimu tulizozipata hivi karibuni mkoa wetu umekuwa ni mkoa wa 4 kitaifa, na tumeondoka katika ile historia ya mwaka jana ambapo mkoa ulikuwa ni wa 28. Kwa tumetoka nafasi ya 28 mpaka nafasi ya 4, tupo kwenye top 5. Makofi mengi sana. Kwa hiyo maeneo yote tunawaambia wale ambao mikoa yao iliundwa kabla yetu wakae vizuri, wenye nafasi zetu tunakuja kuzichukua nafasi hizo. Songwe oye! Lakini pia kwa hiyo jirani yangu Rukwa staamilia tu, Mbeya staamilia tu, na ile mikoa mikubwa yote wajue kwamba the new kid is on the block, kijana mpya anakuja. Wakurugenzi wa halmashauri, Chama cha Mapinduzi, chama tawala, mwenyekiti uko hapa, mneki uko hapa, natambua uwepo wa UWT uko hapa, mwalimu, lakini pia wazazi uko hapa, lakini pia mwenyekiti wa vijana naambiwa alisema atakuja na yeye. Nawapongeza na nawashukuru sana kwa ushirikiano. Chama na serikali zinapotembea pamoja, hakuna mahala ambapo tunaweza kukwama. Kamati ya uratibu ya mkoa, ndugu zetu wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, Ngorongoro Conservation Authority, benki ya CRDB, popote ulipo tupo, si ndio? Naomba pia nitambue Manyanya Security, wametufanyia pia hisani kubwa, na wote ambao kwa namna moja au nyingine, wakurugenzi wa halmashauri, na washukuru sana. Tukio hili uwezekano na kufanyika kwake ni kwa sababu yenu. Madiwani, wenye viti wa halmashauri, viongozi wa dini na kamati ya amani yote, tumeliweza kulifanya hili kwa sababu tulishikana pamoja. Ndugu zangu, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowapongeza na kuwashukuru kamati ya amani ya mkoa ambao ndio waliokuja na wazo hili. Hiki mnachokiona leo ni matukio ya vikao kadhaa vya maandalizi, kurekebishana maeneo kadhaa mpaka tumeweza kukifanya hiki tumekifanya. Naomba niwafikishie pia salamu za upendo kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye leo asubuhi niliwasiliana naye na Na kumwambia uwepo wa tukio hili, na anatambua na anawasalimia na anawapenda sana. Karibu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Songwe oye! Asanteni sana.
Makofi mengi tafadhali, makofi mengi, makofi mengi kwa kiongozi wetu mkuu wa mkoa wa Songwe, Waziri Kindamba anasalimiana na viongozi wa dini. Asante sana kwa hotuba nzuri, asante sana,
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Hebu jiulize kila kudhania.
asante sana. Naomba tupige makofi tena mengi kwa hotuba nzuri, makofi mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Songwe kwa hotuba nzito nzuri ambayo Wanasongwe tumeipokea na tuko tayari kuendelea kumwombea rais wetu mpendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuiombea nchi yetu na viongozi mbalimbali wanaotuongoza ili nchi yetu iwe na amani na utulivu. Mungu akubariki sana. Baada ya maneno haya mafupi, niombe sasa nimkaribishe rasi. Kama nilivyokujulisha, ataendelea na utambulisho kwa ndugu zetu wanaoendelea kuingia. Nimeona baadhi ya viongozi wameingia, lakini viongozi wa dini wameingia. Karibu.